Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Uhali gani mtazamaji wa Mbengo TV, karibu. Hii ni Mbengo TV na leo tupo na kijana ambaye kuna baadhi ya vitu ambavyo vilimkuta hapo kati siku ya juzi ama jana akiwa anatoka kwenye mihangaiko yake usiku, na alipata matatizo. Alikutana na mtu ambaye alimsaidia kutoka huko alipo mpaka kuja hapa nyumbani kwake ambapo hapa ni Ubungo Riverside. Na alipofika hapa kuna baadhi ya vitu vilitokea ambavyo yeye mwenyewe kwa muda huu atatuhadisia ni vitu gani ambavyo vilitokea. Hii ni Mbengo TV, mimi naitwa Lane. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zote. Mambo vipi?
Kama kawa, niko poa kabisa.
Uko poa? Okay, mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi anaweza kawa hakufahamu. Jitambulishe jina lako halisi ili mtazamaji akujue wewe ni nani.
Okay. Kwa majina naitwa Juma Mwenda, nafahamika kama Bronze, naishi Ubungo Riverside.
Okay. Juma ama Bronze, ni kipi ambacho kilitokea haswa siku ambayo ulikuwa unatoka kwenye kazi yako na mpaka kutokea vitu vyote hivyo ambavyo vimetokea leo unatamani kushare na mtazamaji kupitia Mbengo TV?
Ilikuwa nimetoka katika mishemishe usiku narudi nyumbani.
Mishe mishe.
Katika
Unajishughulisha na nini labda kazi yako?
unajua tu upambanaji, tunakesha usiku zile. Sasa kati narudi nilipitia sehemu kwa rafiki yangu, ni studio hapo, huwa napitaga sana studio ya photo. Nimepita pale nimekaa kama nusu saa hivi, natoka. Wakati naenda kuna mtu nilimwacha pale nje. Pia wakati natoka pia nikamuona huyo mtu. Umeona? Ikabidi
Huyo mtu uliyemwacha ni mwanamke au mwanaume? Yaani ni wa jinsia gani?
jinsi yake ni ya kike na alikuwa ni mdada tu mzuri. Nikamfuata,
Mweusi, mweupe?
ni white mweupe. Nikamfuata pale ili kwamba nifahamiane naye na pia nijue ana shida gani, kwa sababu ni muda mrefu pia yuko pale. Nilivyomfuata pale katika kufahamiana naye, yule mdada kiukweli alinielezea kama amekutwa na matatizo, ana shida, na alikuwa amekuja huku kwa ndugu yake ambaye ndugu yake yuko hapa hapa mjini Dar es Salaam, lakini kwa mawasiliano yani amemfukuza, amemkataa, na yeye ana simu hana chochote.
Na wakati mnazungumza ulibahatika labda kumuuliza jina lake ili umfahamu jina lake anaitwa nani?
Ya kiukweli
Alikwambia anaitwa nani?
nakumbuka kama aliniambia anaitwa Aisha, pia ni mkazi wa Dodoma. Kwa katika kufahamiana naye vile kunielezea matatizo yake kali tu ya kibinadamu, mimi kama binadamu mimi mwenyewe nikapatwa na huruma, nikaingiwa na huruma, ikabidi kwa sababu mimi na nyumba na naishi peke yangu, vitu kama hivyo, ikabidi tu nimchukue yule mdada, nikamwambia twende sehemu tu nitakuhifadhi, kesho asubuhi utajua ndugu zako tutapata vipi, au labda nauli utaondoka sawa.
Kabla ya kumleta nyumbani kwanza, ulipoongea naye kuhusiana na swala ya matatizo aliyokuwa nayo, alikwambia dada yake amegombana naye kitu gani labda mpaka kufikia hatua kumfukuza?
Kiukweli nilishindwa kumuuliza sana, kumhoji sana, lakini kwa jinsi alivyoniambia tu ni kuhusiana na shemeji yake. Yaani kwamba shemeji yake, kwa dada yake alikuwa anamuhisi kama anatembea na shemeji yake, that's why ikatokea hivyo.
Okay, sawa. Ulibahatika labda kumpiga picha kusema unayo picha yake ili utuonyeshe tumuone ama?
Kwa picha hapana, sijabahatika kumpiga picha. Sijabahatika kumpiga picha, lakini naomba nimalizie kidogo hapo. Baada ya kumchukua yule pale mdada akakubali, akaniambia basi sawa, kesho asubuhi mimi nitafanya ustaarabu wowote niweze kufika nyumbani. Nikamwambia sawa. Nikafika naye mpaka nyumbani, nikamwacha. Niliingia naye hapa ndani nyumba hii. Nimeingia naye ndani nikamwacha, nikamuuliza vipi umekula? Mimi sijala. Kabidi nikitoke nikamchukulie nini? Nikamchukulie chakula. Kumbuka hiyo nilikuwa mida kama ya usiku sana, saa 7.
Ilikuwa ni lini?
Ilikuwa ni Ijumaa hapo iliyoisha hii hapa.
Ijumaa iliyopita.
Ijumaa iliyopita ya. Ikabidi nimwambie basi sawa, ngoja nikachukue chakula. Lakini kumbuka mida hiyo mimi na wanangu ambao huwa wanatokaga huko, labda mtu katoka Kiwanja, katoka wapi, si unajua wanarudi labda na mwanangu hapa ana ghetto nakuja analala fresh. Kwa usalama tu nilivyomwacha hapa ikabidi mimi nifunge. Nafunga.
Ukafunga mlango kwa nje. On that time umeenda kumchukulia chakula.
Ya na huwa funguo naihifadhigi nje hapa, wanangu wote wanajua, lakini sikio niliondoka nayo nikaenda nikachukua kwa muda ule pale. Kiukweli huku nimekosa chakula kote, nikabidi nimchukulie vitumbua. Nikamchukulia vitumbua kwa mama Johnson pale chini, tukarudi, nikarudi nacho mpaka huku. Sasa cha kushangaza, nafungua ili kufuli, nimeshika vitumbua ndani hamna mtu,
Kaenda wapi?
kiukweli sijui.
Na mlango ulikuwa umefunga na kufuli kabisa.
Na mlango nilikuwa nimeufunga na kufuli
Una uhakika ulikuwa umefunga?
kabisa, na funguo nilienda nayo, sikuiacha kusema labda nimeifunika kwenye jiwe au chini ya dumu, hapana. Kabidi yani kitu fulani kilinishangaza sana, umeona. Nikamwambia ndugu zangu wote ambao wanaishi nao, rafiki zangu nini, nikamwambia bwana, ili tatizo tunafanyaje?
Kabla ya hapo, wakati unatoka naye kule unakuja naye hapa, ulikuja alikuwa amebeba mizigo yake ya nguo ama alikuwa yuko yeye kama yeye?
Akati nakuja naye nilimsaidia hadi begi, alikuwa na mabegi mawili, begi moja la mgongoni na begi moja la kuburuza.
Okay, sawa. Na baada ya kufika kwenda kumtafutia chakula, ulipokosa, uliporudi hukumkuta ndani. Mizigo yake uliiona ama hukuona hata begi moja?
Hata begi pia sikukuta, hata kuwa na chochote kusema labda ni ushahidi wake, unaweza nikamuonyesha mtu akaamini.
Kwa hakukuwa na begi hata moja.
Na rafiki zangu pia wote ilikuwa ni ngumu sana kuniamini. Oh, juzi juzi ambayo ni Jumapili hapo, nilikuwa nimetoka zangu mishemishe, nilikuwa mama watoto amenipigia simu anakuja.
Yes.
Nikamwambia sawa, wahi tu pale mimi nakukuta funguo, nikamwelekeza funguo kwa sehemu fulani, wahi tu pale mimi nakukuta. Akaniambia
Na wewe mwanamke ni mwanamke ambaye ulikuwa unaishi naye ama alikuwa anakuja tu nyumbani na kuondoka? Huyo mwanamke wako.
huyo ni alikuwa anakuja anakaa wiki, mwezi, afu anaondoka. Amekuja siku hiyo, amekuja akanipigia simu, nimefika. Nikamwambia umefika basi sawa. Lakini ndani pasafi sana, umejitahidi, vyombo, kitanda, ni kila kitu kisafi, yani umesafisha, yani pazuri, nimependa. Nikamwambia unasema nini? Mbona mimi nimeondoka sijafanya usafi hapo ndani? Ila nikajua labda tu ananitania, si unajua vitu kama hivyo.
Yes.
Sikukaa sana kwenye mishemishe kwa sababu watoto wamerudi nyumbani. Ikabidi mimi nirudi hapa. Nikarudi nyumbani kweli nimemkuta mama watoto. Na mimi nikakuta kusafi, lakini nikajua ni yeye. Nikamwambia muda mfupi na wewe umefanya usafi hivi. Unajua kama namtania tu mama watoto wangu. Kanambia hamna, nimependa sana usafi uliofanya leo, sijui nani.
Oh, wewe hukufanya usafi wala yeye hakufanya usafi.
Yeah,
Ila mmerudi mmekuta chumba ni kisafi cheupe.
kabisa, yeah, for sure. Nikamwambia unasema kweli? Mimi lakini nikateki hizi nimetoka zangu nje nimeoga. Nilikuwa nimerudi na chakula hapo, tumekula, tumelala. Nasikia makelele. Mimi ndo natafuta zangu usingizi hapo, nasikia makelele. Watoto wanapiga makelele, anakimbia. Vipi? Katoka, yani huwezi amini ndani huko akurudi tena, na nguo zake nilimtolea, hakuingia tena ndani. Kwa
Na kilichomfanya yeye apige kelele
ananiambia kuwa anapigwa makofi, yani kwamba anapigwa makofi mgongoni, makofi usoni.
na anampiga hamuoni.
Hamuoni, hata mimi mwenyewe simuoni. Ufupi yani nashindwa kuiogopa tu hii nyumba kwa sababu ndo hivyo, ni nyumba yangu ambayo nimeachiwa. Lakini kiukweli ni vitu ambavyo vinatisha. Ni vitu ambavyo vinatisha na sikutegemea kama yule mwanamke mimi nilomsaidia humu ndani ningemkosa.
Kwa hiyo baada ya kutokea hayo yote, ni hatua gani ambayo uliichukua? Ulitafuta watu labda kuwauliza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kutokea ndani kwako?
Kiukweli hata majirani hapa kila mtu anashangaa kuhusu hili swala, mpaka watu wamekuwa wanapaogopa. Sasa kila mtu amekuwa anapaogopa hapa, lakini mimi mwenyewe ndo hivyo naishi na rafiki zangu kama hivyo wanakuja kunipa support, lakini mimi kama mimi kitu ninachokiomba ni kwamba kwa sababu hii nyumba nataka niondoke hapa na siwezi kuondoka nikaacha hivi mtu anayekuja akapata tabu nini na nini.
Ninachotaka kwamba kama kuna shehe, kuna padri au hata mganga tu wa kweli, sijai kushiriki imani tofauti, lakini kama hata kuna mganga wa kweli anaweza kutatua hili tatizo kwa gharama yoyote, tutaforce tu aweze kutatulia kwa kweli.
Okay, tusiende mbali kwanza. Mwanamke wako baada ya kutoka nje alipopigwa makofi, as you said kwamba alipigwa makofi lakini hakumuona ni nani ambaye alimpiga. Baada ya kutoka nje alipofika hapa hakurudi tena ndani.
Akurudi kabisa.
Kwa tokea ile siku ambayo alikuja, I mean Jumapili, mpaka hii leo mwanamke wako hajakanyaga hapa.
Mpaka leo Jumanne hii nazungumza, hajakanyaga na hataki hata kupasikia hapa. Ananiambia tuondoke, tuondoke.
Okay, sawa. Na ni mwanamke wako tu ama kuna marafiki zako wengine wakija humu ndani inatokea situation kama hii?
Ni mwanamke wangu na pia kuna rafiki yangu naye nilimwachia. Hilo sijazungumzia, lakini kuna rafiki yangu ambaye naye namwachiaga funguo. Baada ya hilo kutokea, naye alikuja na mtu wake.
Yes.
Hivyo hivyo kaja na mtu wake kuchukulia labda ni ilikuwa ni joki just kufika hapa kwa hivyo hivyo, naye ameingia ndani alivyonielezea kwamba ameingia ndani, ameenda kuoga nini. Sasa wanataka walale sasa, ndio mwanamke naye anaanza kupigwa tena, na huyo mwanaume ananiambia kwa yeye hajaguswa na hata huyo mtu amuoni.
Lakini mwanamke alilalamika anapigwa.
Mwanamke yeye amelalamika anapigwa na ametoka nje. Majirani, huyu jirani hapo alikuwepo, huyu jirani wangu huko alikuwepo.
Na baada ya yule mwanamke kutoka nje, majirani ndio nao walitoka kuja kumuuliza kuna tatizo gani.
Majirani pia wakatoka na kuuliza kuna tatizo gani hivi na hivi, ndo kuelezea jamaa naye kumwambia kuwa hata huyu mwenye nyumba hapa naye analalamika kuna hiki na hiki na hiki. Kutafuta situation ya kutatua hili jambo. Kila mtu anaogopa, maana kila mtu ananiambia bwanangu, upande wako ni upande wako, tunafanyaje upande wako, support ndugu zangu.
Kwa hiyo hali kama hiyo inatokea kwa wale wanawake tu ambao wanaingia kwenye hichi chumba, lakini kwa wanaume hakuna chochote kinachotokea.
Ya, kwa mwanamume hamna chochote kinachotokea, na hao ni chochote, hata anapopigwa hayo makofi asikii, unaweza kwa mwana binti anapatwa na kichaa ama.
Okay, sawa. Labda hii nyumba umeinunua ama ni urithi kutoka kwa wazazi ama ni sehemu ambayo ulikatiwa kipande kama cha familia?
Hii nyumba ni siwezi kusema nimenunua au ni ya kwangu. Hii nyumba ni ya urithi. Hii nyumba ni ya urithi. Ni urithi wa marehemu mama yangu.
Na kwa mama wewe uko peke yako?
Kwa mama tuko watoto wanne. Wa kiume wawili na wa kike wawili.
Hao ndugu zako ambao umezaliwa nao wana umri gani? Labda ni nani mkubwa, ni nani mdogo kwenu wote?
Mkubwa wa kwanza ni bro, afu anakuja sister, afu anakuja mimi na mdogo wetu wa kike.
Okay, sawa. Kabla hili tukio kutokea, kuna kipi ambacho kilitokea labda katika familia, mlikaa mkajadili kuhusiana na hii nyumba labda kuuzwa, kufanya nini, kufanya nini?
Ya hicho kitu hatukukaa kwa sababu ni maandishi yalikuwepo na kila kitu kilikuwepo. Kwa hiyo haikuwa na haja tena kukaa kusema labda itakuwa na tatizo, labda kutakuwa kuna complain, hakukuwa na complain yoyote. Na nimeshindwa kumshirikisha bro wangu kwa sababu yeye huwa anasafiri, anaenda nchi za nje, na dada yangu naye anaumwa. Na mdogo wangu ama mdogo wangu naye siwezi kumwambia mdogo wangu hivi na hivi, yupo kwa auntie. Anaishi kwa auntie yuko kwa.
Okay, sawa. Hatua ambayo umeichukua baada ya haya matatizo kukukuta, matatizo yote mawili, lile la kwanza kuja kumkuta huyo msichana ambaye umemsaidia hayupo ndani, lakini pia baada ya mwanamke wako au mkeo kama unavyosema kupigwa makofi akiwa ndani na kutoka nje na kuvalia nguo nje, ni hatua ipi umeichukua?
Hatua niliyoichukua kwa sasa ndo nilikuwa nahitaji kama kuna shehe, kuna padri, hata kama kuna mganga, japo sijawahi kushiriki imani tofauti kwa kweli, lakini kwa hili mimi nipo tayari, nipo tayari.
Upo tayari?
Ya, kabisa nipo tayari ili tu niwe na amani na mke wangu akija awe na amani. Ya.
Okay, sawa, asante. Mtazamaji wa Mbengo TV, kama ulivyomsikia, jina lako nani?
My name is Bronze.
Prawns. Kama ulivyomsikia Prawns bwana, amekwambia kama kuna mganga, kuna ustadhi, kuna shehe yoyote ambaye anaweza kumsaidia kutatua hili tatizo ambalo linamkuta kwenye hichi chumba ambacho unakiona nyuma yangu, anaweza akawasiliana naye. Sasa tutajie namba zako ili saa nyingine kuna shehe ambaye anaweza kaona hii interview and then akakusaidia kutokana na hili tatizo ambalo linatokea.
Ya namba zangu Tigo 56 66 36 00.
Kama ulivyosikia namba zake ndizo hizo, na kama kuna mtu yeyote ambaye anaweza kumsaidia kutokana na hili tatizo ambalo linatokea kwenye hichi chumba ambacho yeye anaishi na mkewe kama alivyosema, anaweza kumpigia kupitia namba hizo hapo ambazo amezitaja, lakini pia ni namba ambazo zitapita hapo chini ya TV yako. Hichi ni chumba ambacho huyo mwanamke kama alivyosema kuwa alimsaidia na akaingia ndani. Chumba ndicho hichi hapa, na kufuri kama unavyoiona. Hii ndio kufuri ambayo ilifungwa kwenye hichi chumba wakati ambapo Prawns alitoka kwenda kumtafutia chakula kwa ajili ya kuja kumletea, lakini aliporudi hakukuta mtu ndani na kufuli bado ilikuwa bado ipo mlangoni. Na kibaya zaidi ni kwamba funguo aliondoka nayo, sio kwamba funguo aliacha kusema kunaweza kukaa kuna mtu amemfungulia akatoka. Hapana, funguo aliondoka nayo. Kwa hiyo mtazamaji ambaye unaitazama kupitia Mbengo TV sasa hivi, matatizo yapo na wengi wanayakuta. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zote. Mimi naitwa Lane, unaweza kunifollow Instagram natumia Ambinti Msakuzi. Hii ni Mbengo TV. Ciao.